Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemfukuza kazi mkuu wa idara ya usalama wa taifa Shin Bet Ronen Bar, hatua ambayo imezua mjadala mkali na maandamano nchini. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Israel kwa serikali kumfuta kazi kiongozi wa shirika hilo la ujasusi wa ndani. Hatua hiyo iliridhiwa rasmi na baraza la mawaziri la Israel siku ya Alhamisi jioni baada ya waziri mkuu Netanyahu kutangaza Jumapili kwamba amepoteza imani na Bar, hali ambayo alidai imeendelea kukua kwa muda. Alitaja pia kushindwa kwa Shin Bet kutabiri shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba 2023 kama moja ya sababu za kufutwa kwa Bar. Katika barua iliyotumwa kwa wanachama wa serikali kabla ya mkutano wa baraza la mawaziri, Netanyahu aliandika kuwa kupotea kwa uaminifu wa kitaaluma na wa kibinafsi kati yake na Bar kumeimarika zaidi wakati wa vita, hususan katika miezi ya hivi karibuni. Alipendekeza muhula wa Bar ukome rasmi tarehe 20 Aprili. Baada ya kutangazwa kwa uamuzi huo, maandamano makubwa yalizuka jijini Yerusalemu, ambapo maelfu ya Waisrael waliandamana wakipinga hatua hiyo pamoja na operesheni ya kijeshi ya Israel dhidi ya Gaza. Wapinzani wa Netanyahu wanadai kuwa kufutwa kwa Bar ni uamuzi wa kisiasa na si wa kitaaluma. Gazeti la The Times of Israel liliripoti kuwa Bar hakuhudhuria upigaji kura wa baraza la mawaziri, lakini alituma barua akieleza kuwa kufutwa kwake kumejaa mgongano wa kimaslahi. Hii ni kwa sababu Shin Bet kwa sasa inachunguza madai kuwa Qatar ina ushawishi mkubwa katika maamuzi muhimu ya serikali ya Israel, ikiwa ni pamoja na uhusiano wa kifedha na maafisa wa ofisi ya Netanyahu. Mwanasheria mkuu wa Israel Gali Baharav Miara, ambaye ni mkosoaji mkubwa wa Netanyahu na pia anakabiliwa na uwezekano wa kufutwa kazi, alisema kuwa Bar hawezi kufukuzwa hadi uhalali wa hatua hiyo uthibitishwe kisheria. Mwishoni mwa mwezi uliopita, aliagiza polisi wa Shin Bet kuchunguza madai ya ushawishi wa Qatar ndani ya ofisi ya Netanyahu, lakini taarifa zote kuhusu uchunguzi huo zimewekwa zuio la kutangazwa hadharani. Chama cha Likud cha Netanyahu kimekanusha madai hayo yote. Chama cha upinzani cha Yesh Atid kinachoongozwa na Yair Lapid kimetangaza kuwa kimewasilisha rufaa kwa niaba ya vyama kadhaa vya upinzani kikilani kufutwa kwa Bar kama uamuzi uliochukuliwa kwa mgongano wa maslahi. Aidha, shirika lisilo la kiserikali la Movement for Quality Government in Israel limetangaza kuwa linapinga kufutwa kwa Bar kwa msingi kwamba uamuzi huo ni haramu na unahatarisha usalama wa taifa. Kwa upande wake, serikali ya Netanyahu imeendelea kusisitiza kuwa hatua hiyo ni ya lazima ili kuimarisha ufanisi wa idara ya usalama wa Israel, hasa katika kipindi hiki cha vita na vitisho vya kiusalama vinavyoendelea. Hali ikiendelea kuwa tete, taifa la Israel linakabiliwa na mgawanyiko mkubwa wa kisiasa na maandamano yanayozidi kupamba moto, huku mustakabali wa Netanyahu na serikali yake ukiwa katika mizani. Mpenzi mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa ambayo inahusu kufutwa kazi kwa Ronen Bar ambaye ni mkuu wa Shin Bet wa idara ya usalama wa taifa ya nchi ya Israel, ambapo Ronen Bar ameweza kufutwa kazi rasmi na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kwa vile tu Netanyahu amesema kwamba hana imani naye kufuatia kuweza kushindwa kutabiri shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 la Hamas ambalo lilipelekea vilio vikubwa sana katika nchi ya Israel kwa kusababisha maelfu ya watu kuuawa katika nchi hiyo na wengine 251 kuchukuliwa mateka na Hamas. Sasa kulikuwa na vuguvugu tangu usiku ya Jumapili. Waziri mkuu wa Israel aliwasilisha ombi la kufutwa kazi kwa mkuu wa Shin Bet ambaye ni Ronen Bar. Ronen Bar naye pia alikuwa na wasiwasi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, akisema kwamba anafutwa kazi kisiasa, si kwamba ni kweli ameshindwa kutimiza majukumu yake. Sasa tayari Netanyahu ametangaza kumfuta kazi Ronen Bar katika idara hiyo ya kitengo cha usalama wa taifa cha nchi ya Israel, akiwa ni mkuu kabisa, ambapo Hofu imekuwa ni kubwa kwa wananchi wa Israel, maandamano yamekuwa ni makubwa sana katika nchi ya Israel, wengi wakishinikiza kwamba Netanyahu asifanye hivyo ambavyo anafanya kwa sababu inahatarisha pia usalama wa taifa la Israel. Huenda labda kuna wasaliti wanaweza kutokea kuweza kumgeuka Netanyahu, lakini Netanyahu amekuwa akifanya hivyo kwa viongozi kadhaa, ambapo tuliona kabisa kwamba hata yule aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant pia naye aliweza kufutwa kazi na Netanyahu kufuatia tu shambulio lile la Oktoba 7. Ni kama vile anazidi kuchunguza na tume yake ambayo anaijua yeye mwenyewe ya sirisiri. Sasa kwa taarifa zijazo mtazamaji, basi tufuatilie hapa Zone Media ili uweze kufahamu nini ambacho kinazidi kuendelea katika nchi ya Israel, Netanyahu na sehemu zingine Mashariki ya Kati kote huko ambapo kuna mizozo mikubwa ambayo inazidi kuendelea. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.